Karibu Tuzo Online.
Poleni kwa matokeo.
Asante, tunashukuru.
Tueleze ulikuwa mchezo namna gani dhidi ya Simba ambao wanaongoza ligi mpaka sasa kwenye ligi kuu soka ya wanawake.
Mchezo ulikuwa mzuri na ni mgumu pia kwa sababu Simba kidogo ni timu kubwa. Kwa hiyo tulikuja kwa kuheshimu, tukicheza tukitegemea matokeo pia, lakini bahati mbaya imetokea tumefungwa.
Pengine nadhani tatizo lilikuwa wapi kwenu nyie? Mlikuwa mnatengeneza nafasi, mnamiliki mpira, mnapanda na kushuka pia.
Mpira ni mchezo wa makosa. Tulikuwa tukicheza, tumeshindwa kuscore, lakini makosa yetu sisi tulikuwa tunayafanya, Simba wameweza kuyatumia, wameweza kutufunga.
Unadhani ubora wa Simba leo ulionekana sehemu gani hasa?
Kwa ubora wa Simba leo, eneo la katikati wamecheza mpira. Yeah.
Wakati unafungwa goli la tatu na Asha Jafari, au ulionekana kama kusita hivi na kushtuka kuangalia mpira huku ukisikitika. Shida ilikuwa nini hasa wakati ule?
Ilikuwa ni maamuzi yangu mawili. Nilijua kwamba mpira utaenda far post, kwa nikataka kutoka, mpira ukakatika ukaja katikati, nikashindwa kucheza.
Pengine ni moja ya goli ambalo utakuwa limekuumiza sana siku ya leo.
Linaniumiza sana mpaka muda huu.
Ulionekana kama kujutia hivi.
Yeah, lazima nijutie kwa sababu nimefanya makosa.
Ulijaribu pia kufanya save nzuri, pengine kitu gani unazingatia hasa kwenye uwanja wa mazoezi?
Kikubwa ni kuzingatia mafundisho ya mwalimu na vitu ambavyo anatupa, tunatakiwa tuvifanye vizuri uwanjani.
Ulishawahi kupita Simba kama golikipa. Simba ya kipindi kile cha 2010 na sasa hivi kuna tofauti kubwa.
Yeah, utofauti upo kwa sababu kipindi kile tulikuwa bado tupo wachezaji wadogo, wachezaji hata pia wa kigeni hawakuwa wengi, walikuwa kama wawili hivi. Kwa sasa hivi wameongeza kikosi, kikosi chao ni kizuri.
Ongezeko pia la wachezaji wa kigeni kwenye timu za wanawake kunawapa changamoto nyie wazawa kuzidi kupambana.
Kwa upande mwingine inatupa changamoto, lakini kwa upande mwingine ni sawa kwa sababu wachezaji wengine wa kigeni tuna viwango sawa na wachezaji wa Tanzania. Yeah.
Na lolote la kuambia mashabiki zenu na wapenzi wa soka? Sasa hivi tunaona ligi ya wanawake inafuatiliwa na mashabiki pia wanajitokeza uwanjani.
Cha kuambia ni kwamba tutarekebisha makosa yote ambayo tumeyafanya na mechi zijazo tutacheza vizuri. Naamini mechi ijayo na Simba tutafanya mazuri kuliko ya leo.
Na mtakuwa nyumbani.
Yeah, tutakuwa nyumbani, tutaweza kutumia advantage hiyo kupata ushindi.
Umejisikia furaha kukutana na mchezaji gani ambaye ulishacheza naye hapo nyuma katika klabu ya Simba?
Sijaonana na mchezaji yoyote kwa muda.
Hujaonana nao? Lakini umeenjoy kucheza na timu yako ya zamani.
Yeah, nimeenjoy.
Unawaahidi nini mashabiki wa nyumbani kwenu Iringa?
Tunaahidi kwamba tutafanya mazoezi tuzidi kuwa bora zaidi na zaidi.
Shukrani sana, kila laheri.
Asante.